Wale watoto walikuwa wameibiwa Mbeya, wale watoto wawili wale wa kike na wa kiume, watoto wa familia moja, baba mmoja mama mmoja. Yule mama alioiba Mbeya akaenda nao Tabora, ambao wamekutwa Nzega. Yule mama akajifanya kama vile akili yake sio nzuri na nini. Wale watoto bwana wamepatikana, na kama unavyojua baba alienda kule. Msikilize baba hapo anaelezea mazingira ya kuwapata watoto wake.
Okay, kwanza kabla ya kufika Nzega na taarifa tulizozipata kabla ya kufika Nzega ilikuwa kwamba anaeleza, anaonyesha kabisa kwamba yeye ni chizi na watu wale maaskari, maafisa usalama waamini kwamba yeye hana akili vizuri. Umeshaona? Na ilikuwa ni hali ambayo kidogo maafisa usalama waamini kweli yule bwana hana akili. Sasa siku ile ya kwanza tumefika na tumeweza kumuona hivi kwa mara ya kwanza. Kwa kweli alikuwa kwanza uso wake unatisha, mweusi sana, nywele zake yani hazieleweki. Hazieleweki na mtu yani ukimuona tu kila mtu, yani mtu wa kwanza tu kumuona tu kila mtu anaguna huyu ni binadamu wa namna gani? Yani ile tu ile hisia mtu inakufuata unamuona kwamba ni kiumbe ambaye si wa kawaida. Lakini kwa utaalamu wa afisa usalama yeye walimtight na kumuonyesha kwamba wao hawazingatii kile ambacho kinachoonyesha kwamba wana chizi. Na baada ya kubanwa vilivyo, kwa sababu maafisa usalama wanajua namna ya kumbana mtu, yeye ndo akaanza kuonyesha maelezo ya kwanza alipomwacha yule mtoto. Na hiyo ndio ilikuwa na nia ya kwanza, strategy ya kwanza ya kutoamini kwamba yule ni chizi. Kitu ambacho kilichotusaidia hicho. Lakini bahati nzuri, mara ya kwanza kwa watu kwenda kumkuta mtoto, hata wale ambao Samaria mwema, sema ambao waliweza kumchukua mtoto mdogo, walimuona pia alikuwa pia katika hali nzuri, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa analia sana. Yaani wakati amemshikiliwa na yule mama, kiasi kwamba yule mama alikuwa anataka yeye mtoto aingie naye selo kwamba ni mtoto wake, kamzaa mwenyewe, tena kwa uchungu, tena kwa operation ana kisu na alama, kapasuliwa kwa operation, kwa hiyo wampe mtoto wake aingie naye selo, kitu ambacho kilikuwa kinawapa sana kigugumizi wana usalama. Kwa nini tumwachie mtoto aingie selo? Kuna mambo, kuna nini, hali mbaya ipo huko, kakae huko, kwa nini? Sasa unaweza kuona huyu ambaye kwa mwanzo anajifanya chizi, lakini mwisho wa siku akajitetea kwamba yeye amemzaa mtoto ule kwa kisu. Lakini hapo ndo ipofanya wamtight zaidi na zaidi na kuweza kueleza kwamba yule kweli alimwacha Tabora akamtelekeza kwa mtu, na huyo akaanza kufuatilia. Bahati nzuri na haikuchukua muda, masaa, maafisa usalama wakawa wamempata yule mtoto kule Tabora mjini. Umeona? Kwa kweli watoto tuliokuta katika hali ambayo ni nzuri, kwa sababu alikuwa akipewa mtu mwingine mtoto alikuwa ananyamaza, lakini yule alikuwa hataki kabisa kumuona kwamba amshike. Na baada ya haraka pale akafanyiwa vipimo pale Nzega, na ikaonekana tu kwa sababu ya tumbo na vitu ambavyo alikuwa anakula, kwa mujibu wa wataalamu wenyewe wa afya, wakaona kwamba wakamwanza na dozi, kwa sababu tayari walikuwa mkuta tayari ana malaria. Kwa hiyo akaanza dozi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo sisi the moment ambapo tumefika tukamkuta mtoto tayari kashaanza matibabu, na alikuwa na bahati nzuri alikuwa anamalizia sindano moja, na isingekuwa kulazwa pale, wallahi yule mtoto tungemkosa na angeendelea na safari yake, sijui tungeweza kumpata mkoa gani au sehemu gani zingine, lakini zile dozi kidogo pale zilimkawiza yule mtoto kifanya hadi sisi tukaweza kumkuta. Iliwashangaza watu wengi sisi tulivyofika pale na mke wangu, yule mtoto alikuwa amebebwa na nesi, lakini kitendo yule mtoto kumuona mama yake of course alikuwa ameshikwa na butu, alianza na kulia, lakini yule mtoto alianza kutabasamu licha mama yake kulia na kumfuata na kunyosha mikono kumfuata kuashiria ishara kwamba mbebe. Kitu kiliwapa faraja wengi sana, na wengi walikuwa pale, of course wengi walikuwa na machozi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyajua mengi na mengi zaidi ambayo yanatokea kila siku mitaani kwetu huku tunakokaa.